Lakini naomba niseme, kama kusingekuwa na shubiri, tusingejua ladha ya asali. Maana shubiri ni chungu. Laiti vitu vyote ingekuwa hakuna kichungu, vitu vyote ingekuwa vitamu, ladha ya asali isingejulikana. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kuungana na wenzangu wote kukushukuru kwa dhati kabisa kwa namna ambavyo unaiongoza nchi hii, lakini kwa mafanikio makubwa. Mheshimiwa, hongera sana sana sana. Mheshimiwa, mradi huu wakati tumeanza, ameeleza hapa Katibu Mkuu kwenye taarifa ya kitaalamu, tulipata changamoto kubwa, lakini nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yako. Kanaambia makamu, nenda kasimamie, kaangalie uwezekano tunaweza kuendelea nao hawa, tuendelee, hatuwezi tusiendelee. Mheshimiwa, nilirudi kwako na kukwambia hapa pahala hapana kitu. Kwa kushirikiana na wenzangu wote, Mheshimiwa Waziri wa Tawala za Mikoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakuu wa wilaya, lakini kwa namna ya kipekee Mheshimiwa, niruhusu kabisa nimpongeze sana Meya wa Magharibi B. Naomba asimame. Meya, naomba usogee hapa wakuone vizuri. Mheshimiwa, nimemtaja huyu Mheshimiwa Meya wa Magharibi B kwa sababu wakati tunapita wakandarasi wale wa kwanza tulipita hapa mara tatu. Mara zote nilizompa mic, maana nilikuwa nawapa mic watu wote, lakini mara zote nilizompa mic Mheshimiwa Meya aliniambia neno moja tu, Mheshimiwa Makamu, hapa hapana kitu, tutafute utaratibu mwingine, wakiwapo wenyewe. Nilipenda sana watu wenye staili ya aina hii. Nyeupe tuite nyeupe na moja tuite moja. CCM oye! Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa, tusingetoa maamuzi magumu ambayo maelekezo yako uliyatoa, leo hii tusingekaa hapa kufungua soko hili. Lakini kubwa zaidi, baada ya maelekezo yako, faida kubwa tumeipata. Imeletwa utaalamu hapa, taarifa ya taalamu, soko hili tumelijenga kwa bilioni 35.8. Wakati ule mkataba huo wa hao ambao hawakufanya vizuri ulikuwa ni bilioni 48. Kwa hiyo angalia hiyo difference ambayo tumesevu zaidi ya bilioni 12 za Wazanzibari wavuja jasho ambazo unakwenda kuzitumia kwenye maendeleo yao. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wenzangu nikupe hongera sana sana sana. Ninayo furaha kubwa kazi yangu kama msimamizi wa shughuli za serikali, leo soko hili linafunguliwa. Mheshimiwa, naamini sana sote ambao tumeshiriki na wananchi wote, kila mmoja ametekeleza majukumu yake kwa umakini sana, lakini kwa miongozo yake. Niwaombe Wazanzibari wote, kazi hii ni ya maendeleo ya watu wote, na hii si kazi ya Dr. Mwinyi peke yake ama binafsi. Dr. Mwinyi akimaliza miaka yake 10 biidhnillah atakwenda kupumzika. Tumuombe Mwenyezi Mungu amalize kwa kheri, apumzike kwa salama. Soko hili bado litakuwepo. Mkiliangalia lile soko limeandikwa SMZ, maana yake Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Makonda, lile soko limeandikwa kwa rangi nyekundu, inapendeza kweli kweli. Hongera sana. Maana yake alikuwa ananiambia, unaona rangi ile Mheshimiwa Makonda, tumeliandika kwa rangi nyekundu. Na sio soko tu, hata uwanja wa ndege wa kimataifa Abeid Amani Karume tumeweka kwa rangi nyekundu. Kwa hiyo linapendeza kweli kweli. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu Wazanzibari, kama walivyonitangulia wenzangu, tumuunge mkono Dr. Mwinyi. Haya maendeleo ni kwa ajili ya wananchi wetu. Mheshimiwa, soko hili leo tukifungua, wananchi ambao watapata ajira hapa, kila mmoja ana familia inamtegemea, zaidi ya watu 100,000 watafaidika na soko hili. Dr. Mwinyi oye! Nani kama Dr. Mwinyi?